Kama ilivyo ada, mara nyingi mimi nikianza kuzungumza napendaga kutoa shukurani kwa wale wote ambao wana support hii event, na kubwa zaidi ni kuja kwenu nyinyi wanahabari, kwa sababu tangu tulivyoanza msimu wa kwanza mmekuwa mkitusapoti na kuifikisha habari kwa wale ambao wanakusudiwa kuipata. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. So kama dada Doris alivyoongea, nadhani kampeni hizi zilikuwa zina malengo tofauti tofauti katika misimu yote ambayo tunacheza. Msimu huu kama dada Doris alivyoongea, lengo ni kusaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine ambao mnakuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto, na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine. La pili ambalo nataka kuliongea ni nafikiri kuna mtu mmoja amekosekana hapa, nadhani anatetemeka, anaogopa, ameogopa kuja kwa sababu hana timu ya ushindani. Nadhani hamumuoni hapa. Kwa naomba mumfikishie pia salamu kwamba aidha amekuja hapa au hajaja, kesho kipigo kiko pale pale nitampiga. Na nadhani mheshimiwa Rais mstaafu ndo kuna kombe kesho, si ndio? Nani wale? Kuna kombe. Kwa hiyo nitalichukua kombe kutoka kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Kipekee nimshukuru kaka yangu Mbwana SAMATTA na kaka yangu ALLY KIBA. Kipekee Mbwana SAMATTA kwa sababu kaka SAMATTA tumeanza kufanya naye kazi ya kusaidia watoto njiti toka mwaka 2019 na alijitolea yeye mwenyewe kabisa kushirikiana nasi kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo yeye akiwa mfano bora kabisa wa baba, na jana tulishirikia siku ya kina baba duniani, kwa kumpata baba ambaye anaangalia changamoto za kina mama na anaenda front kwa ajili ya kusaidia, kwa kweli sisi ni jambo la kipekee sana. Lakini cha pili, naomba niwashukuru sana Absa kwa kuwa wao ndio main sponsor wa zoezi letu la kukabidhi vifaa tiba vya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wengi wenu hapa mnatufahamu sisi kwa ajili ya kazi kubwa ya kusaidia serikali kupunguza vifo vya watoto wachanga nchini, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Na watoto hawa wanachangia mpaka asilimia 48 ya vifo vya watoto wachanga nchini. Kwa hiyo tukipunguza idadi hii au asilimia hii, ina maana tutaweza kabisa kutokomeza changamoto ya vifo vya watoto wachanga nchini kwa asilimia hizo 48 ambazo zinachangiwa na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi huwaga sioni tabu kusema ukweli kwamba nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, lakini leo nina miaka 31, niko hai na tunaendelea kupambania watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini kupunguza idadi hii ya watoto njiti haitusaidii tu kumwokoa yule mtoto njiti, lakini tunaisaidia serikali na jamii kiujumla kupunguza idadi ya watoto walemavu. Kwa hiyo kiukweli tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili, na tunawashukuru sana Bwana na ALLY KIBA kupitia kampeni yao Nifuate kwa kukubali kushirikiana nasi kwa mwaka huu. Na vifaa tiba hivyo vitaenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti na hospitali ya wilaya ya Buhigwe Kigoma. Kiufupi mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Hivyo ni vifaa tiba tu vya afya, lakini madawati pamoja na taulo za kike zenye thamani ya milioni 100, na pia tutachangia gesi zile za Oryx zenye thamani ya milioni 20. Kwa hiyo kiujumla mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa vya kusaidia jamii yetu vyenye thamani ya milioni 190. Tusingeweza kufanikisha yote haya kama kaka zetu wawili wasingekuwa mbele kushirikiana nasi kuhangaikia changamoto za kijamii mbalimbali ambazo wamekuwa wakiendelea kuzifanya kwa miaka 7 sasa. Yani Fuate upendo wa zambarau. Zambarau ni rangi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na kila mwaka huwa tunaiadhimisha na tunaendelea kuelimisha kwa jamii. Asanteni sana.